Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Sasa kuna habari inayomhusu Harmonize ambapo tunaona katika peji mbalimbali za udaku imeweza kumwelezea Harmonize kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea kupitia kurasa za mitandao ya kijamii huko Instagram. Sasa tukio ambalo limeweza kunifanya nikuletee hapa linalomuhusu Harmonize ni kuhusiana na kuweza kuhusika kutoka na mrembo anaenda kwa jina la Sishikiki. Huyu ni mwanadada ambaye kiukweli inaonekana kabisa kwamba anatoka na Harmonize. Sasa inaonekana kabisa kwamba mwanadada huyu tunaona ameweza kukolea katika penzi na Harmonize, ambapo tunaona Harmonize mwenyewe ameweza kumficha, au sio? Tunaona kuna picha moja inayomuonyesha video moja ambayo aliweza kusema kwamba eti namficha. Sasa tunaona ni kitu ambacho Harmonize ameweza kuvunja sheria za usingo, au sio? Kwa sababu tunaona ye mwenyewe anasema kwamba when you single, make sure you have someone beautiful friends pull up. Akisema kwamba kama ukiwa single hakikisha una rafiki ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza kukuvuta, au sio? Sasa bwana, kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba kuna mwanamke ambaye pia inaonekana yuko nyuma yake akiwa anacheza naye, na inaonyesha kabisa kwamba Harmonize amekolea katika penzi na huyo mwanadada. Sasa bwana, tunaona mmoja amekuja kuandika hapa na kusema kwamba sijui ni mtaje. Sasa huyu ni Stan Bakora, ambapo tunajua Stan Bakora ni rafiki mkubwa wa Harmonize, lakini pia tunaona Stan Bakora anafahamu vitu vingi sana, ambapo tunaona hata penzi la Kajala tunaona ameweza kufunguka vitu kibao, au sio? Lakini sasa mmoja akasema kwamba jeshi, mwingine anasema kwamba kwa hiyo ulivyo tumotivate tukae single, kwa hiyo umetusaliti au vipi? Manake aliweza kutumotivate, watu wengi waliweza kuwa motivated na kauli ya Harmonize kuwa single. Sasa mbona sasa anakuwa na mwanadada huyu? Sasa mwanadada huyu tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, tunaona ni kwamba ni mrembo na tuna page nyingi zimeweza kumtaja kwa majina, naenda kwa jina la Sishikiki, au sio bwana? Ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wanajiuliza. Sasa akasema huyu ni Sishikiki, au sio? Kwa hiyo mmoja kaza kumtaja hapa, na huyu ni Mtanzania ambapo ana asili ya nchi mbili, Tanzania na South Africa. Nadhani kitu kama hicho, lakini pia ni fashion fanatic na pia ni mwanamitindo. Mwanadada huyu ni mwanamitindo ambapo tunaona anahusishwa kutoka na Harmonize, au sio? Lakini pia sasa tunaelezwa kabisa kwamba bwana Harmonize bwana kwa namna moja ama nyingine kafika kwa huyu mwanadada, au sio? Lakini pia ni mwanadada ambaye kiukweli ni mzuri, ukiangalia ana figa matata, ana figa kiukweli kama ya Kajala. Sina mengi.